Maafisa wa idara ya uhamiaji na polisi leo wamefanya msako na kukagua stakabadhi za raia 1250 wa Pakistan ambao wamekuwa wakiwasili nchini. Watu hao wanaarifiwa kuwa nchini kwa miezi minne sasa. Waliokaguliwa walikuwa na stakabadhi za kuwaruhusu kuwa humu nchini. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Mamia ya raia wa Pakistan katika mtaa huu wa Waiyaki Real Gardens. Hapa mlinzi anawaruhusu tu wale ambao stakabadhi zao zimekaguliwa kuondoka na mabegi yao kuabiri magari yaliyokuwa yakiwasubiri. Maafisa wa idara ya uhamiaji wakiwa mbioni kuhakikisha kuwa wote walioko hapa wana stakabadhi zinazofaa. Baadhi ya waliosubiri kwa muda wakilazimika kupata staftahi kabla ya kushughulikiwa. Jumla ya raia 1250 wa Pakistan walikusanywa hapa kutoka mikahawa na maeneo mengine walikokuwa wakiishi Nairobi na Kiambu.
There was a raid at about 9 o'clock, 10 o'clock. About 10 o'clock, 11 o'clock, they were all waken up from their sleep, taken out of their rooms by force and taken, bundled into cars, buses, and brought to this place over here.
Raia hawa wa Pakistan wakinieleza kuwa kuwepo kwao nchini ni kwa sababu za karantini, kwani wao ni wafanyikazi Saudi Arabia, ila hawaruhusiwi kusafiri moja kwa moja kutokana na vikwazo vya korona, na kwamba ni lazima wawe karantini kwa siku 14 katika mojawapo wa mataifa ambayo Saudi Arabia imeruhusu raia wake kusafiri moja kwa moja.
They have rule regulations. It is necessary to live in quarantine in a third country. After that we can travel to Saudi Arabia.
We are 25 people and we were leaving on 10th October.
Kulingana na stakabadhi hizi za usafiri, baadhi yao wataondoka nchini katika siku 3 zijazo, huku kundi la mwisho likitarajiwa kuondoka mwisho wa mwezi Oktoba. Idadi kubwa yao kufika humu nchini ikichangiwa na makubaliano baina ya serikali ya Kenya na Pakistan ya kutohitaji wawe na visa kabla ya kuruhusiwa nchini.
Also Dubai, Sharjah, Qatar and Bahrain, they are also, but they are expensive. And they are all people are poor and laborers, so they choose this country.
The other countries are very expensive or they have their own lockdowns. So we should welcome these people to Kenya. They're bringing a good economy to the country.
Chapati nilikuwa napika mfuko 4, saizi nachezea mabundles.
Raia hao wote walipatikana na stakabadhi zinazofaa na kuruhusiwa kurejea wanakoishi. Kukamilika kwa zoezi la kukagua stakabadhi za raia wa Pakistani walioko nchini kwa sababu za karantini wakielekea katika taifa la Saudi Arabia kunaondoa hofu iliyokuwa miongoni mwa Wakenya kuhusu kuwepo kwao humu nchini. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.